Habari mdada, habari mkaka, habari mama, habari mbaba, habari mwanafamilia na mwanajamii unayesikiliza chaneli hii ya Mansabuna Simulizi. Kwa kipekee kabisa nakushukuru sana kwa sapoti yako mpendwa. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Tunaendelea na simulizi hii nzuri ya Bwana Tamimu na besti wa utotoni mwanadada Farhia. Katika maisha sisi tumeumbwa kila mtu na mtue. Kujua ni nani yupi na wapi ndio changamoto. Farhia alipita kwenye njia iliyopindapinda kwenye kutafuta mwenza wa maisha. Maskini chupu chupu kuingia pasipo sahihi kwake. Alishtuka mapema na kuchomoka kwa mwanaume ambaye hakuwa sahihi kwake. Alijirudisha taratibu kwa rafiki yake wa utotoni Bwana Tamimu ambaye hapo kabla alidhamiria kumuoa lakini hakumpa nafasi. Lakini sasa Farhia alipokutana na Bwana Tamimu kwa mara nyingine tena alitamani kufunga naye ndoa. Alipomweleza ombi lake la kutaka ndoa naye, Tamimu alikubali mara moja. Alianza mchakato wa kumweleza Nuru ambaye ndio mkewe mkubwa kama taratibu za dini yake zinavyoelekeza. Naam, sikuchelewa siku hii, nilirudi nyumbani mapema sana na zawadi kemkem za mke wangu. Mpaka alishangaa. Nimekuletea zawadi mke wangu. Asante mume wangu, umeibua mchongo mzito nini? Mbona zawadi nyingi sana? Hapana, nimeamua tu mke wangu, usijali. Siku hiyo ilipita, niliona nisiseme lolote. Kama siku tatu hivi nilikuwa narejea mapema sana nyumbani. Siku hii sasa niliamua kumpa mahaba mazito mke wangu Nuru, huku nikimuita kwa jina lake. Nuru, nakupenda sana mke wangu. Nilimuona katikati ya mahaba analia, sio kwa utamu bali kwa uchungu. Mimi nilijifanya kama sielewi, nilifanya ufundi wangu wote na kama kawaida lazima nimridhishe mke wangu. Na hata tulipomaliza mchezo yeye aliendelea kulia. Nikagundua kwamba anazo fununu za mimi kutaka kuoa mke wa pili. Kwani mimi sijawahi kumkwaza mke wangu mpaka akalia machozi. Nilijua moja kwa moja anazo habari. Aliniambia, Tamimu, lakini Farhia si alikukataa mwenyewe, sasa imekuwaje tena? Ameona kakosa soko ndo kajileta tena kwako. Nilimshika mke wangu na kumlaza kifuani kwangu na kumwambia, Nuru, wewe ndio nuru yangu kama jina lako. Kipindi kile Farhia kanikataa, kama usingekubali wewe, sina hakika kama ningekuwepo hapa leo. Na kuhakikishia mke wangu, hakuna jambo lolote baya atakalokufanyia Farhia. Na kuomba mama, kama unanipenda kweli kwa dhati ya moyo wako, basi naomba umpokee. Nampenda kweli, lakini sio kama wewe. Nuru alinyamaza kulia. Tuliendelea kupeana mahaba mazito. Nuru alinuna, lakini aliendelea kunipenda na kunijali kama kawaida. Harakati za ndoa zilianza. Posa ilipokelewa na mjomba wake Farhia, tajiri mkubwa sana hapa mjini. Nilijikakamua nikatoa mahari shilingi 300,000 ambazo Farhia alikataa kutamka mpaka akalazimishwa ili kufuata misingi ya dini. Nilifunga ndoa na besti yangu Farhia, alikubali kuwa second wife. Tulipendana tokea tukiwa watoto wadogo. Picha inaanza, mama yake Farhia alituandalia fungate Dubai. Nilikuwa kama naota vile. Huku nyuma mke wangu Nuru na watoto wetu, wakati sisi tuko fungate, walipelekwa Zanzibar kwenye hoteli moja nzuri ya kisasa. Mama mkwe alimliwaza sana mke wangu, alimpa ahadi kede kede. Nuru yeye ni mtoto yatima, alielewa na shangazi yake ambaye ni marehemu kwa sasa. Naye alikuwa hana mtoto, aliacha mjukuu wa hiari ambaye aliwalea pamoja na Nuru. Ndio ambaye wanaishi kama mtu na dada yake, naye ameolewa na mtu maarufu hapa mjini. Maisha yake yako vizuri. Ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza kutoka nje ya mji nilozaliwa, tena kwa ndege msikilizaji. Tulifikia kwenye hoteli nzuri sana. Farhia alikuwa ndio mwalimu wangu kunielekeza mambo mageni niliyoyaona safarini. Tulikoga, tulikula na rasmi tulianza fungate yetu. Da, Ndoa yangu ilikuwa ni ya heri na baraka jamani. Najivunia kwa kweli msikilizaji. Jamani, Farhia mimi nampenda tokea akiwa na miaka 5, no matter what. Haya mengine ni ziada tu Mungu kanipa. Kwani mimi ndio mwanaume sahihi kwake. Asante mke wangu. Unakumbuka ulivyokuwa mrembo utotoni kama mdoli vile. Tulikuwa tukilishana na kutaniana siku ya pili ya fungate yetu. Unapotezea, uliniumiza jana ujue. Muone, wewe mwenzangu mzoefu. Oh, pole sana mke wangu. Hautaumia tena. Kwanza haya ni maumivu madogo mbona? Keshaingia mtu humo. Kweli, nitafurahi sana, asante mpenzi wangu. Sitaki kuchelewa kukutolea kopi. Inshallah Mungu atafanya wepesi. Basi, tulirudi Tanzania, mama mkwe alikuja kutupokea, alitupeleka kwenye nyumba ambayo alituzawadia. Mama alituambia, nimewaleta hapa, hii ni nyumba yenu, nimewazawadia. Nimeona Farhia ukae hapa ili iwe rahisi kwa mumeo kuwafikia nyote. Yaani wewe na mke mwenzio mnaweza hata kutembeleana. Hata usiku kuliko huko Mbezi ni mbali sana. Hapa ni Chang'ombe maduka mawili. Na kule Kongowe pia kuna mabadiliko kidogo. Nimemzawadia Nuru Alphard imsaidie kwenye mizunguko yake na wanaye. Halafu nimewachukua Hadia na Adam watakaa kwangu wakati Nuru anajiendeleza kidogo kushona nguo ili pale dukani awe anashona na nguo badala ya kukaa tu. Yaani huyu mama nilitamani kumkumbatia, lakini ndio mama mkwe tena. Mila na desturi hazituruhusu. Nilichofanya nilimshukuru sana. Na kuombea mama maisha marefu, uone vijukuu na vitukuu. Asante mwanangu, naomba muelewane wote. Farhia, ujue kuna mwenzio katangulia, be a good girl please. Basi mama mkwe alinong'ona kidogo na mwanae na kuaga. Tulibaki wawili hapa, nilimisi Nuru na wanangu, lakini hii pisi kali hapa imenichanganya kabisa. Farhia alipika tukala, kisha nilimkumbusha kuwa sasa ni zamu ya nyumba kubwa, sina budi kuondoka. Hakuwa na budi kukubaliana na hali halisi. Alinipa mfuko mkubwa wenye nguo nyingi sana pamoja na kifurushi cha maua chenye bahasha ndani. Tafadhali, hizi ni zawadi za Nuru. Nilishangaa na kumuuliza ulinunua saa ngapi? Alicheka tu. Mke wangu Farhia alinipa funguo ya gari yake na kuniambia hakuna kupanda daladala. Oh, asante, lakini sijabeba leseni. Leo ni Jumapili bwana, hakuna kukamata. Kwa kuwa ilikuwa ni siku ya mapumziko, hakuna foleni, nilifika mapema Kongowe nyumbani kwangu. Nyumba yangu haikuwa na ukuta, nilikuta imebadilika, fensi nzuri na geti la kisasa. Nilipiga honi, binti wa kazi alikuja kufungua geti. Nuru alikuwa kasimama kwenye mlango wa kuingilia sebuleni, alikuwa anatabasamu tu. Aliniangalia tu mpaka nilipopaki gari pembeni ya ile Alphard. Alikuja na kunilaki huku akipapasa ndevu zangu. Nimekumisi mume wangu, hadi umenenepa, kazi ipo. Nilifungua mlango wa nyuma wa gari, kwanza nilitoa kifurushi cha maua na kumpatia. Aliyapokea yale maua na kuichukua ile bahasha, alifungua taratibu. Alikutana na picha ambao waliwahi kupiga pamoja na Farhia wakati ule walipokuwa wakifanya kazi pamoja. Alinionyesha huku akisema, yaani Farhia. Kisha alianza kusoma maandishi nyuma ya ile picha, yaliandikwa hivi: Nuru dada yangu, sijajua kama tunalingana umri au la, ila kivyovyote vile wewe sasa ni dada yangu. Nashukuru sana kunikubali na kuomba unipokee kama mdogo wako. Haya ni makusudi ya Mungu kutuunganisha na mume mmoja, tupendane. Nimetuma zawadi hizo za nguo, tafadhali pokea. Alipomaliza kusoma nilimpa lile furushi la nguo, alifurahi sana. Tulisaidiana kulibeba mpaka chumbani. Nuru naye siku hii alinisubiri kwa hamu sana, maana alikuwa kapendeza, ananukia hatari. Kitendo bila kuchelewa nilimpatia haki yake ya ndoa, alifurahi sana, maana hakuona tofauti yoyote. Nilimstarehesha kama kawaida.
Naam, safari ya maisha ni ndefu. Safari yangu iliendelea. Kila siku asubuhi, mchana, jioni nikiwa kwenye mishemishe zangu nawajulia hali wake zangu, wazazi wangu bila kusahau mama mkwe. Nikifika mjini, gari naificha sehemu, naendelea kutumia bodaboda kupeleka oda au hata kubeba abiria. Mke wangu Nuru alimaliza kozi yake ya muda mfupi ya kushona. Mama yake Farihia alitimiza ahadi yake, alimwekea cherehani ya kisasa na vifaa vyote vya kushonea pamoja na majora kadhaa ya vitambaa. Aliendelea na kazi zake mdogo mdogo. Nilijiwekea mpango madhubuti kabisa kuhakikisha wake zangu hawakwaziki kwa chochote. Wazazi wangu mimi nao walikubaliana na hali, familia ziliungana zikashikamana. Farihia tayari alikuwa akishapata mtoto mmoja, baby boy. Alifurahi sana. Nuru yeye aliniomba apumzike kushika mimba mpaka bi mdogo naye apate wawili. Kwa hiyo tulitumia kalenda kama tulivyoelekezwa na wataalamu. Siku moja mama mkwe aliniita nyumbani kwake. Alianza kwa kusema, mwanangu, kwa upande huu sasa wewe umeshapata mrithi. Nayaona mapambano yako sio ya kitoto mkwe wangu. Samahani kwa kusema haya, wewe ni mwanangu. Uliniambia uliwahi kuwa mwalimu kwa kipindi kirefu na una diploma ya ualimu. Nimeongea na mkeo Farihia, kwa nini msifungue shule? Kuna eneo kubwa sana alituachia baba yako. Pia pesa yake ya kustaafu ipo na yangu ipo, tujenge shule itusaidie katika maisha. Nilitamani kupiga goti chini kwa mama huyu, maana kiuhalisia majukumu ni mazito. Nilimwambia mama ni jambo jema sana. Basi tulitembelea eneo pamoja na wakandarasi wa majengo wakubwa, tulifuata taratibu zote za ujenzi wa majengo ya shule. Ndani ya mwaka majengo yote yalikamilika, shule ilijengwa kitaalamu, tulianza darasa la chekechea. Mwanzo haukuwa rahisi, ilibidi tuendelee na maisha ya kupambana mitaani. Baada ya miaka 3 kupita, shule ilijaa. Tulianzisha moja kwa moja madarasa ya sekondari, huku madarasa ya chini yakiishia darasa la 3. Tulipata wadau wengi waliotaka kuwekeza pamoja na sisi. Hatimaye tunaendesha shule 3 kwenye eneo moja. Mimi nipo kama mkurugenzi wa hizi shule. Rafiki yangu, mshikaji wangu, yeye ni mwalimu mkuu katika shule moja katika hizi. Mama na baba yangu wanasimamia kantini ya shule, kwani tunatoa chakula, breakfast na lunch. Mke wangu Tunu ndio anashona uniform zote za shule hii. Amefungua kiwanda kidogo, ameajiri baadhi ya wafanyakazi, yaani yeye ndio anashughulikia mavazi yote ya wanafunzi wa shule hii. Mke wangu Farihia yeye anaendelea na kazi yake ya kuajiriwa, kwani ameajiriwa kwenye kampuni kubwa ambayo inawajali sana wafanyakazi wake. Hata tukikwama kiuchumi, yeye anaweza kuomba mkopo mkubwa benki kwa dhamana ya kazi yake. Na pia yeye na mama yake ndio mabwana fedha wakuu, husimamia malipo na matumizi yote. Mimi huwasaidia mara moja moja, na sote tunalipana mishahara. Tumejaliwa pia kupata magari ya shule ambayo huwaleta watoto shuleni na kuwarudisha nyumbani, yani school bus. Na pia tumeanzisha karakana kwa ajili ya maintenance za magari yetu ya shule ambayo nilipata ushauri wa kuanzisha kutoka kwa mdogo wangu ambaye kasomea mambo ya ufundi wa magari na umeme. Nilipomshirikisha mama mkwe alifurahi na kusema huyo aliyekushauri ndio ataiendesha hiyo karakana. Kwa hiyo mdogo wangu yuko hapa kama msimamizi wa hii karakana. Na Mungu anatujalia, karakana nao ilianza kuchukua hadi oda kubwa kubwa za magari ya mashule mengine. Tumeajiri ndugu na jamaa na marafiki wengi sana hapa. Mungu saidia, kila mmoja anaujua ugumu wa maisha. Tunashirikiana na kufanya kazi kwa bidii sana, maana hiki ndicho chetu, kikiharibika hatuna pa kushika. Matarajio yetu ya baadaye kufungua hadi mikoani. Yes, safari yangu ya maisha ni ndefu sana. Nipeni maua yangu jamani. Nina watoto 8. Nuru ana 5, Farihia ana 3. Wake zangu wananipenda sana, kila mmoja anajitahidi kunifurahisha. Sina hakika kama wao wanapendana sana, maana kila mmoja ana maisha yake. Kila mmoja hamzungumzii mwenzake kwa ubaya wala kwa uzuri.
Na mimi namshukuru Mungu sana kwani sijapoa bado. Sijui kwa sababu wananilisha balanced diet. Watoto wetu, mama mkwe namshukuru sana kwani amewaunganisha wanaishi kama wamama mmoja. Amekuwa ni bibi na nusu, akiwa na safari za nje usafiri nao kwa zamu, kwa hiyo kila mmoja kwa sasa kishapanda ndege na pasipoti zao zina mihuri kama yote. Mapenzi bwana, nilichogundua Nuru ananipenda sana na mimi ninamheshimu sana sana. Lakini mimi ninampenda sana Farhia msikilizaji, kwani mpaka leo tunaishi kama marafiki, kama vile tulivyokuwa wadogo. Anadeka kwangu kuliko hata watoto wake na anajua nampenda sana. Farhia anamheshimu sana Nuru. Kitokea tuko pamoja watatu anahakikisha anampa kipaumbele kuliko hata mimi. Wazazi, mama na baba yangu, mama mkwe, tunatarajia mwaka huu 2025 wanastaafu kazi. Tumewaambia sasa watulie nyumbani, wale, walale, wafanye ibada. Basi mishahara yao itawekwa benki kama kawaida kila mwezi. Haya msikilizaji, huu ndio mwisho wa sehemu ya tatu na ya mwisho ya simulizi hii nzuri sana ya maisha, familia na mapenzi. Usisahau kubonyeza kengele kusikiliza simulizi zifuatazo. Amani itawale. Allah Karim. Bye bye.